Zanzibar inahitaji kuwa na wataalamu zaidi wa kulinda na kupambana na uhalifu wa mitandaoni ili kuimarisha usalama na uchumi wa nchi. Tujiunge na mwandishi wa taarifa hii.
Akifungua mafunzo ya ulinzi wa mifumo ya kompyuta na kuzuia wizi wa mtandao, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema wahalifu hutumia mbinu nyingi za kuchezea mifumo ya mawasiliano na kudukua taarifa za kibenki, mipango na siri za serikali.
Kuna mambo tulijifunza kwa wengine, na ndio maana nikasema uzalendo ni muhimu unapocheza na teknolojia hii. Utakapocheza na teknolojia hii, usipokuwa mzalendo, utaiba, utafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo yanatoa imani kwenye nchi.
Mkurugenzi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitengo cha usalama mtandaoni, Injinia Stephen Wangwe amesema wamekuwa wakitoa elimu kwa taasisi mbalimbali juu ya kulinda mifumo ya mawasiliano ili taifa liwe salama.
Tunavyokwenda katika huu uchumi wa kidijitali ama tunavyokwenda kutumia masuala ya kidijitali, basi usalama wa mtandao unazidi kuwa muhimu, kwa sababu the way inavyokuwa rahisi wewe kupata huduma, lakini huyu mwingine mwenye akili asidi inakuwa rahisi yeye kwake kufikiria kuja kukufanyia uhalifu.
Kaimu mkuu wa idara ya mipango, utawala na rasilimali watu kutoka taasisi ya sayansi na teknolojia ya Karume, Dr. Idi Khatibu Idi amesema serikali imekuwa ikibadilisha mifumo ya kisasa ya mawasiliano, lakini bado kuna ukosefu wa vifaa na wataalamu, hivyo yatasaidia kuondosha tatizo hilo.
Suala la usalama ni jambo ambalo hatuwezi kuliepuka kabisa. Kwa hivyo kuwepo hapa leo na wenzetu wakitupa taaluma hii ni jambo muhimu sana kabisa, ni jambo ambalo ni la ulazima.
Katibu mtendaji Tume ya Mipango Dr. Rahma Salim Mahfudhi amesema kuongezeka kwa mfuko wa bei kupitia mpango wa serikali inaongezea mzigo kwa wananchi. Tujiunge na mwandishi wa taarifa hii.